Mgombea urais kupitia chama cha AFP amesema nafasi aliyoipata makamu wa kwanza rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman ya kuwa makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, kuwa nafasi hiyo inakwenda kwenye chama chake cha AFP, chama cha wakulima, kutokana na vijana wengi kuzikubali sera zake. Said amesema pindi akipata nafasi hiyo ya kuwa makamu wa rais hataacha kumshauri rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwa Zanzibar ilime bangi salama ambayo hutumika mpaka kutibu kensa na kuachana na vilimo visivyo na tija. Hizi ripoti za Ayo TV. Mimi ni Citizen.
Nitamshauri Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tuingie hapo, kwa sababu yeye hapendi kuwaona vijana hangaika. Ndio maana akaleta mabodaboda yaliyo mengi na mikopo ya kila namna, watu wakope ili wanyanyue maisha. Lakini mimi nitamshauri kwamba tuyatumie mashamba yaliyoko Unguja na Pemba, tupande kilimo cha bangi ya hempo ili tuweze kuuza nje. Haiwezekani kwamba gunia ya bangi ni milioni 8, Lushoto wanauza milioni 20, halafu ukipakia fuso zima la matikiti maji ukipeleka uzi hata 100,000. Fuso zima la matikiti maji peleka pale ukauze upate hata 100,000. Leo gunia moja ya bangi milioni 8, kwani tusilime hapa? Kwani tusilime? Wewe rais unafikiri anataka watu wapate shida? Wao unafikiri rais anakataza watu wasilime bangi? Inataka ipitishwe kisheria. Umoja wa Mataifa imeidhinisha nchi mbalimbali duniani kupanda bangi. Nchi mbalimbali. Iangalie dini iliyopo Zanzibar na dini iliyoko Morocco, kuna tofauti gani? Na leo Morocco wananasua maisha ya watu kwa bangi. Hapa katika Afrika Mashariki na Kati hapa hata wenzetu hao wanapanda bangi hapa. Malawi wanapanda bangi. Kuna hao watu wanaoshughulika na madawa ya kulevya bado naendelea kusema kwamba kokeni itakuwa marufuku kuingia. Kokeni ndio inaharibu watu. Lakini kokeni itakufanya teja useme una meli bandarini zinashusha mzigo na ile hali huna hata basketi. Utasema we ukivuta kokeni na magorofa na magari katika mji huu na wake 10, hakuna uwezo wa chama kimoja kuiondoa CCM. Hakuna uwezo huo. Tumekataa kuungana, CCM itaendelea kushinda. Na hii nafasi ambayo wewe unaing'ang'ania, hii nafasi inakuja AFP. Mimi nakwambia kabisa, tulia uangalie uchaguzi utakavyokuwa. Hii nafasi inakuja AFP. Makamo wa kwanza anakuja AFP.